Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Pasipoti unayo? Sababu nchi yetu hii tunalea watu. Umeona wale jamaa wale jua. Umeona wale jamaa wale jua.
Golikipa jezi nambari 16 George Walker, jezi nambari 2 McDonald Lameck, jezi nambari 3 Legson Majalizo, jezi nambari 5 Dickson Job Mose, jezi nambari 8 Chikondi Kamanga, jezi nambari 10 Zebron Kalima, jezi nambari 11 Stein Levi, jezi nambari 19 Marcel Kwaiki, jezi nambari 20 Daniel Sandfima, jezi nambari 22 Mchizi Unga,
Mchizi Unga. Watu wanamjua wewe. Ya Mungu bwana. Na mchezaji kasumbua timu kubwa hizi. Anafahamika siku moja tu. Kwa jamaa katangaza jina ni mechi Mchizi Unga. Hapo hakufunga goli, je angefunga? Alitoa assist.
Kufunga hiyo save.
Alitoa assist siku ile. Goli ile waliofunga. Alitoa assist. Angefunga.
Tunawafunga goli 6. Kina chizi. Kina chizi mbuga.
Kuwafunga na kuwafunga na hata ukawafunga au ukashinda.
Mchizi Mux.
Hili ulipewa dili hapa kufunga goli hili.
Mbona nilikuambia kufunga goli 4 Waarabu, mbona tumewafunga?
Achana na ule msimu ukaja mwingine option ukapewa kufunga goli moja.
Sasa achana na huo msimu nao unaosema. Unajua Tanzania makolo bwana.
Walikuwa na wachezaji wazuri.
Ndio maana naambia kwamba toa kwanza boriti kwenye jicho lako, baadaye kibaza. Wewe unasema goli moja, sasa na magoli 4 lako umeshinda.
Walikuwa na wachezaji wazuri.
Achana na hiyo.
Kina Aucho, kina nani?
Ukapewa
Hiyo timu ilifunga goli 3, sasa tumefunga goli 4.
ile ambayo ulipewa ushinde goli moja ulishinda.
Hiyo tumeshinda goli 4, mbona usemi?
Hiyo ushapita, ile ni msimu mwingine.
Sasa hawa tukiwafunga goli 5 au 6 unasemaje?
Hii ambayo ulipewa goli moja, hii ambayo
Wanajua? Leo wanajua. Tukiwafunga wanasema hawajui.
tosha. Ile walipewa goli moja tu.
Oh.
Hapa kwa Mkapa ambaye Simba hajai kufanya makosa.
Omba hela. Nimekwambiaje kuna maisha kwenye mpira. Kwa hiyo wewe hujui, wewe fanya kazi yako hapa, upate shilingi yako hapa.
Na maisha gani? Maisha yako sio hayo ya kushinda.
Mwache injinia na timu yake na kabineti yake. Hii ni ile mechi ya jana najua ni mpango mkakati.
Haya.
Hata tungepata penalti pale jana tulikuwa tunapiga nje.
Engineer siwezi kufahamu.
Sawa bwana. Sisi wenye ndio tunaelewa kwamba haya ni maisha yale kwa mpango mkakati.
Maisha ni tungekuona tunashangaa.
Kocha aondoke, uwezo utamleta kocha mwenye CV kubwa eti awe akubali awe msaidizi. Kuna kocha ambaye CV yake ndogo, na wewe ila aliambiwa kabisa bwana wewe twende pale kuna 1 2 3 4 5, yule ataondoka,
Hata haya ya kwenu, haya ya kwenu sisi
Wewe Hashimu, hebu nisaidie kitu kwa Hashimu.
tutamuondoa. Kwa hiyo anaondoka. Huyu kocha sasa atamleta msaidizi wake.
Yule
Wewe unanimisha nini? Kama kesho kutwa anakuja msaidizi wa kocha huyu.
mwenye CV kubwa aliyeondoka na huyu nani mkubwa?
Mwenye kocha wa Malawi.
Yule si mwalimu wa makocha yule muondoka.
Nani? Wewe unaona unaongea nini wewe? Ndio timu yake ya kwanza kubwa Yanga
Sawa, lakini alikuwa darasani, alikuwa ni mwalimu anafundisha.
alikuwa darasani.
Alikuwa mwalimu anawafundisha.
Huyu anachoongea ni mpira.
sisi tulimchukua Pablo alikuwa na hazidi
Nyinyi inatakiwa muelewe kwamba ninachokwambia kwamba kocha aliyokuja huyu kocha Malawi ana vyeti vyake vinasoma kuliko kocha alioondoka.
ya kwa mfano. Sisi tulimchukua Pablo alikuwa na hazidi.
Vijana na huyu kinafanana.
Nani?
Nani? Au moja.
Unajua tunachoongea tunaongelea nini?
Ah, sasa tuangalie sasa
Unamchukua mtu mwenye CV kubwa, unamleta eti awe msaidizi naye anakubali. Kama sio bosha hivi nini?
Kuja kama msaidizi.
Ah, acha wewe.
Ila alikuja moja kwa moja.
Yule ameshaambiwa kwamba huyu ataondoka, mbinu za kumuondoa zikaondolewa hivi. Unaambia kijana yangu amefungwa, mimi nakataa.
Sasa unamuondoaje wakati umebeti? Hapo mimi ndo nakuja hapo hapo narudi hapo hapo.
Wewe unajua wewe unasema nini?
Hivi unaelewa nachongea?
Kwa hiyo hauna hela wewe. Kwa hiyo usingebeti.
Unamchukua kocha mkubwa na ana CV kubwa na unajua huyu ndo atakuwa kocha wa Yanga. Na yeye kocha anakubali eti kwamba anaambiwa wewe msaidizi. Sawa? Lakini ina maana kama umeshaongea tayari kwamba bana wewe utakaa pale, yule sio tuko katika mpango wa kufanyaje kumuondoa.
Sasa huo
Sawa? Anakuja na pigishwa shoti. Ile jana kapigishwa kile shoti. Mungu anakwambia watu wanaonewa duniani ili watu waishi. Sawa?
Wanafanyaje?
Watu wanaonewa duniani ili watu waishi.
Hashimu
Kwa amefanyiwa
Sawa? Unaweza ukachukuliwa wewe mateka ukaenda ukafungwa kamba kwa ili watu wafanyeje?
mateka kalale wewe kidogo, unaenda kaoge kalale wewe, achana na
Waishi.
kumbe watu wanafanya udikteta.
ule tuangalie jambo letu.
Watu wanaonewa duniani ili watu wengine waishi. Lakini wewe nikikuonea ndio mimi maisha yangu yanakuwa nini?
Hakuna kitu ambacho nilikuwa nakizingatia kama hiki.
Yanakuwa mazuri. Wewe unasema nini bwana? Wewe nikikuonea mimi ndio maisha yangu yanakuwa ndio maana watu sio wanatekwa, watu wanafanya nini?
Hashimu sema timu yangu inapoenda ni mbaya.
Ili mambo yaende. Tuwe na akili ya kuishi duniani.
Kwa hiyo ukitolewa umebeti, umepata hela. Haina haja ya kutoa.
Acheni nini bwana wewe. Huu mpira.
Muulize tu.
Ukitolewa kwa hiyo haina haja ya kusikitika.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.